Karibu mtaalamu kwa ajili ya kutuelekeza.
Delivery pack yetu hii ina vitu kama ifuatavyo. Wenye macho tunaona kuna kanga kama tunavyoiona. Tukipatiwa tutaziona ndani. Tusikilize. Kuna kanga ambayo tunajua mzazi unatakiwa uandae kanga kwa ajili ya wewe mwenyewe na mtoto unayetarajia kujifungua. Si ndio? Mfadhili ametupatia. Pia kuna Macintosh moja. Huwa tunatumwa mipira ya kutandika wakati wa kujifungua. Tumepatiwa kwenye delivery pack yetu hii. Pia tuna catheter. Tukienda si watu wa huduma tunajua lengo na madhumuni ni kupunguza vifo vya wamama na watoto wachanga. Kwa hiyo kwa kupitia vifaa hivi vinarahisisha watu wa huduma kuweza kutoa huduma stahiki na kwa wakati na kwa wepesi. Sawa? Pia tunakuwa na giving set. Hizi ni lugha za kitaalamu, tukifika hospitali vinatumika. Hivi ni kwa ajili ya kuwekewa drip, kwa hiyo mfuko wetu umekuwa unavyo. Kwa hiyo tunarahisisha huduma. Pia tuna mfuko wa mkojo, urinal bag. Sawa? Tunarahisisha huduma na tunaepuka vifo vya wamama wakati wa kujifungua. Tuna nyuzi kwenye paki yetu, nyuzi za kushonea. Ikitokea umechanika, unatakiwa kushonwa msamba ule, au umejifungua kwa kisu, utatakiwa kushonwa. Paki yetu ina nyuzi. Tunarahisisha huduma na huduma inapatikana kwa urahisi, tunaokoa maisha. Mtoto akizaliwa anatakiwa kufungwa kitovu. Tuna vifaa vya kubania kitovu. Kwa hiyo huduma inakuwa rahisi, inapatikana kwa wakati, inakuwa ni rahisi. Tuna kanyula moja ipo kwa ajili ya mtoto. Tunazuia kifo cha mama na mtoto. Mtoto akipata changamoto unasaidika kwa urahisi. Tuna mipira ya kuvaa mikononi watoa huduma wakati wakikuhudumia. Wewe unakuwa na paki yako ina vitu vyako, unapata huduma kwa wakati na kwa urahisi. Tuna mabomba ya sindano pia yapo kwa ajili ya kupatiwa huduma. Tuna padi hizi, padi za uzazi zipo. Kwa hiyo mambo yanakuwa safi, huduma inakuwa rahisi, maisha yanakuwa mepesi. Tuna wembe utatumika kukata kitovu, utatumika kwa matumizi mbalimbali unapofika eneo la kutolea huduma. Kwa hiyo ipo pochi yetu pia ina gozi, inatumika wakati wa uzazi. Kwa hiyo pochi imesheheni. Kwa hiyo tumshukuru mdau katusaidia. Tutabebea vifaa vyetu. Asanteni.